Oh yeah, bwana mambo vipi mtazamaji wa Drama TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya Harmonize huko mtaani. Ni kwamba Harmonize bwana ameamua agawe fedha na sio kwamba amegawa fedha kama vile kujionyesha au vipi, hapana. Kulikuwa kuna watu ambao wanapitia wakati mgumu, watu ambao wana hustle, watu ambao wanashinda juani kutafuta fedha au kutafuta riziki. Basi Harmonize amejichanganya nao na hajavimba, yani ile kuonyesha kwamba yeye ni superstar na nini, ajifungie kwenye gari full tinted na vitu vingine kama hivyo. Hapana, alijichanganya nao pale, amekula na washikaji tu wana pale kijiweni, and then akawa anagawa fedha bwana, amewapatia fedha noti za 10,000 10,000. Moja kati ya clip ambazo zimetrend sana huko mitandaoni siku hii ya leo, na ni video ambazo zimesambaa kweli kweli, zikimuonyesha Harmonize akiwa anagawa hela kwa mashabiki zake, kitu ambacho kuna watu kimewagusa, kuna watu ambao wamependa kitu ambacho amekifanya, na kuna watu pia wamechukizwa nacho. Lakini all in all, watu ambao walikuwepo pale katika wakati Harmonize anagawa fedha na watu ambao wamepata zile fedha 100% walifurahishwa na kitu ambacho amekifanya. Lakini video zimesambaa mitandaoni na kila mtu amekuwa na maoni yake tofauti tofauti, lakini kwa watu ambao walikuwa pale naona wote walikuwa very happy. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kilikuwa kimetokea pale, ni kwamba Harmonize alikuwa anakula pale na bodaboda nini, alafu wale mamantilia ambao walikuwepo pale karibu wote bwana akawa anawapa hela, amewapa noti za 10,000 10,000, wote wamechukua noti za 10,000 10,000, kitu ambacho kiliwafanya wakawa wanashangilia. Lakini kuna washikaji pale pale wa bodaboda wakawa wanawaambia msipige kelele na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo ni moment fulani vilikuwa nzuri kweli kweli. Sasa page tofauti tofauti bwana hapa zimeposti kuhusiana na hiyo situation. Kwa mfano kuna page hapa amesema kwamba bwana Harmonize akiwagawia pesa mashabiki zake, na kuna mtu mwingine hapa pia ameposti amesema kwamba bwana huyu ndiyo kioo cha jamii, mtu wa watu, Harmonize ni mfano wa kuigwa vizazi na vizazi, ili ila amesema kwamba Harmonize ni mfano wa kuigwa kwa vizazi na vizazi, ila msiige kununua renji na kuonga. Okay, kwa mtu mwingine hapa amesema kwamba bwana Harmonize amewapa pesa baadhi ya mashabiki zake waliokutana nao mchana huu wa leo. Huyu ni mtu wa watu. Okay, kuna mtu amesema Harmonize amegawa pesa kwa mashabiki zake, alafu akaandika hapa chini kwamba bwana, nadhani utakuwa umejionea watu wakipata pesa na kama unavyojua Januari ilivyokuwa ngumu. Yeah, so hicho ndo kitu ambacho kimehappen, na hii sio mara ya kwanza. Hii yani sio mara ya kwanza kwa Harmonize kugawa hela. Harmonize ameshagawa hela mara nyingi sana. Amegawa hela kwa waandishi wa habari, amegawa hela kwa watu tu ambao wanatokeaga, wanakutana nao, anagawa hela kama hivi, anagawa hela hata kama ukitokea tu hivi mbele yake, labda akikuangalia tu akiona kama una shida au unafanya kitu fulani unajituma, ukiwa umemuinspire au amependa kitu ambacho unafanya anakupa hela. So Harmonize amekuwa akigawa hela katika different occasion, na hata kwa machinga kule Kariakoo pale bwana ameshawapa hela sana. Pale yani ameshagawa hela sana zaidi ya mara mbili au mara tatu, ameshawapa hela wale washikaji ambao ni machinga pale Kariakoo, hususan kwamba yeye mwenyewe alishawahi kufanyaga hiyo biashara ya kuuza maji pale Kariakoo akiwa amejitwisha ndoo, yani kibeseni kile cha kuuza maji ya watu kunywa yale ya uhai na vitu vingine kama hivyo. So ni issue ambayo kwa hiyo akiona vijana wengine ambao wanafanya business kama hizo huwaga inamgusa au inamkumbusha yeye alipotoka. So watu wamekuja kuweka maoni yao. Kama kawaida Wabongo. Wabongo bwana, ukifanya kitu mtandaoni lazima waje wakizungumzie, iwe kiwe ni kitu positive, kiwe ni kitu negative, lakini still lazima watu wakizungumzie. So kwa hiki kitu ambacho amekifanya hapa Harmonize bwana, obviously wabongo bwana kama kawaida wamekuja kuweka maoni yao. Na hapa of course alikuwa anakula pia na mshikaji mmoja hivi hapa bodaboda, alikuwa anakula wali, marage, pilau, nini, kuku kidogo, mchicha pembeni, na vitu kama hivyo. Jamaa yuko very social, yuko very normal, hana mambo mengi. Okay? So kuna mtu hapa amekuja amesema bwana, kama kweli ana hela aende akagawe Kariakoo au ajenge gorofa Masaki, aache kufeki maisha.
Watu wamesha kuja kumdondoshea madongo. Kwa mtu mwingine anasema bwana, hizo pesa si akagawe kwa yatima na walemavu, au wote si wanajua kutafuta hela, kwa nini awape hela? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana, kama alikuwa na hela angempeleka Angela India kwanza, ndio tuelewe kwamba jamaa ana hela mpaka za kugawa. Kwa mtu mwingine hapa anasema kwamba bwana, kula kwanza. Kula kwanza. Kwa mtu mwingine anasema kwamba sasa hizo buku 10 10 ndo anaposti mzee. Kwa mtu amesema kwamba bwana, kiukweli akitoa mwambino akizionyesha pesa alizotoa, mnasemaga kwamba ni mshamba, anapenda sifa, anapenda kujionyesha. Sasa huyu Chimbulu anapenda nini? Kuna mtu hapa amekuja amemuita Harmonize Bakhresa. Ya, hili ni moja kati ya majina ambayo Harmonize alishawahi katika majina ambayo Harmonize anajiitaga Tembo nini nini, Bakhresa pia ni moja kati ya jina ambalo alikuwaga anajiita, lakini naona hili jina kidogo halijastick, yani halijaganda kama majina mengine ya Konde Boy, Tembo Jeshi. Hili la Bakhresa naona wabongo kidogo amelisahau. Okay, kuna mtu mwingine amesema kwamba bwana, huyu jamaa ni moto, huyu ni mwamba, wala haturingi. Kuna mtu mwingine anasema huyu anapenda sifa. Kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli mpaka anasema mpaka ajaribu tuone kama anajisifia. Kuna mtu anasema bwana, bila kufanya hivyo atasugua. Kuna mtu anasema bwana, ila kaka yako anapenda sana kula, sio kwa ubaya, hapo utasikia huyu anapenda kujionyesha, waja bwana. Okay, kuna mtu mwingine anasema bwana, kiukweli angelikuwa Simba pasinge kalika hapa, kila mtu angesema kwamba anapenda sifa. Okay, hafanyi hivyo. Huyu anaitwa Halix Junior anasema kwamba hafanyi hivyo ili kuwafurahisha watu wa comment, alafu hata hazioni hizi comment. Ninachojua kutenda wema ni popote huko mlipopataja, nendeni na nyinyi. Kwa mtu anasema bwana, mie mbona sijapewa hizo hela wala sijapigiwa simu nijue Harmonize alikopo wapi na mimi ningeenda kuchukua hizo hela. Kwa mtu anasema kwamba bwana, jamani, jamani, watu wenyewe sita tu, hata wewe huwezi kufanya hivyo ama vipi? Hebu acheni utoto. Okay, huyu amesema kwamba idadi ya watu ambao walikuwepo pale wakipewa fedha ni ndogo, kila mtu anaweza kufanya hivyo. Okay. Kuna mtu mwingine hapa na yeye pia ameposti na comment pia zimemwagika. Kuna jamaa hapa amesema bwana, sasa wewe na yeye nani anayelinga? Mbona Diamond ameshatoa sana hela kama hizo Tandale? Of course, yeah. Diamond naye pia ameshawahi kugawa hela pia Tandale, hususan katika misimu ile ya sikukuu nini, uwaga jamaa alikuwa anatoa sana hela. Hata kipindi kile cha Mdudu Rona, ni kwamba pia Diamond alikuwa akigawa fedha. So all in all ni kwamba mtu akifanya kitu ambacho ni genuine, amefanya, ameshow love, amesambaza upendo, lazima umsupport na uzungumzie kama hapa tunavyofanya. So kitu ambacho amekifanya Harmonize sio kitu kibaya, ni kitu kizuri. Ukiwa kama mdau, wewe unaonaje? Unaona ni kitu kibaya, alikuwa na show off, au ni sawa kabisa alichokifanya? Weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.